Aprili 23, good morning Africa, good morning Tanzania. Karibu sana tuangazie vichwa vya habari kutoka magazeti mbalimbali ya michezo ya hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara inaendelea kutimua vumbi katika viwanja tofauti, Azam FC matajiri wa jiji wakitoka sare hawa siku ya jana. Tuanze gazeti la Mwananchi akisema mtihani mgumu kwa Nabi, kocha mkuu wa Yanga, Celtic Rangers kuongezwa EPL. Hizo ni habari za kimataifa kabisa huko. Lakini Mwanaspoti pia anasema Gomes versus Nabi. Gomes kocha mkuu wa klabu ya Simba, Nabi kocha mkuu wa klabu ya Yanga. Saido aitaja Simba kuwa iko moto kweli kweli, kazi ipo. Hawa vigogo wawili, makocha walimu wawili kati ya Simba na Yanga. Yanga tambwe kimeeleweka mbali kwa naidai klabu ya Yanga. Chama Luis Miquissone, mpango mzima upoje? Pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti utapata hiyo habari kwa undani zaidi. Lakini pia Mwanaspoti kimataifa wanasema Ole awekwa kikangoni Manchester United, kulikoni? Pata nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti kimataifa utapata hizo habari kwa undani zaidi. Mtakoma huyu Perez bado mbishi. I say mambo yapoje huko barani Ulaya baada ya kuanzisha Europe Super League, na sasa ni kama imestopishwa vile kwa sababu ya upinzani mkubwa ambao wameupata. Nipashe anasema Manula atoa siri ukuta kisiki wawa Onyango, awataja pia Kapombe Shabalala, anika nia yake ya kwenda kucheza soka la nje, ambao kumekuwa na tetesi kibao, huenda Manula msimu huu katoka kwenda kucheza soka la nje. Rais aahidi kupaisha michezo. Hii ni katika hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya jana pale bungeni. Amesema amechoka kuwa kichwa cha mwenda azimu hasa Tanzania, lazima michezo iende juu. Habari Leo akisema Samia kusaidia timu za taifa, Ihefu ya Idwaza Prison ya kubwa ingia anga za Kagere. Gomez anasema anaisubiri Yanga ni katika dabi ya mwisho Kariakoo msimu huu. Majira anasema Simba ya washa taa nyekundu VPL ya zoa tatu Kaitaba, sasa ni zamu ya Gwambina FC. JSM wapania kuvunja account kisa Yanga. Lakini pia Jamvi la Habari wakisema ni habari ziko nyingi, lakini kubwa zaidi akisema wadau washangaa Haji Manara kuponda shule za Kayumba. Hili bado limeleta gumzo kubwa sana. Lakini pia serikali yaitaka Yanga na Mungu kuiga mfano wa Simba ambao Simba imekuwa na mafanikio makubwa zaidi. Saido kocha mpya Yanga wakaa kikao maalum cha dakika 15 hadi 20 kujaribu kutafakari. Messi ashawishiwa kuongeza mkataba pale Camp Nou kwa maana Barcelona. Yako mengi lakini kubwa zaidi katika gazeti pia hili naliona gazeti la Ijumaa anasema Aubameyang ajiondoa Twitter. Hizo habari za kimataifa, ukipigwa imekula kwako. Bayern ya karibia kubeba Bundesliga. Hizi habari za Ijumaa hapa Mwana Sport wakieleza kwa undani zaidi. Thank you so much for joining with us. Asante sana kwa kupata habari za kimchezo za michezo kutoka Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania. Tumedadavua kidogo, tumepita magazeti mbalimbali. Endelea kuenjoy, kaa hapo hapo kwa ajili ya kupata habari nyingi za michezo kutoka hapa 255 na nje ya mipaka ya Tanzania.